Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Mabasi mapya ya kifahari ya CCM yaigusa nchi, yalitikisa jiji la Dodoma na sehemu nyingine yalipoonekana. Hakika hichi ni kishindo cha CCM, hichi ni kishindo cha Samia pia. Mtazamaji wangu ambaye bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Wanasema kwenye listi ya vyama tajiri Afrika, basi Chama cha Mapinduzi CCM kipo mbele mbele kabisa mwa listi hiyo. Na hili haliongelewi tu, bali linaonekana pia kwa vitendo na makubwa ya chama hicho. Ukikichunguza kwa undani Chama cha Mapinduzi CCM utakikuta kina miradi mbalimbali kila mkoa, ikiwa ni majengo, ardhi, viwanja vya mipira, kumbi za mikutano, vyombo vya habari na miradi mingine mbalimbali. Na hivi ni vichache kati ya vingi vinavyokifanya chama hicho kuwa tajiri. Ikumbukwe Chama cha Mapinduzi CCM ni chama mama kilichojisimika mizizi haswa toka enzi za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndo chama kinachoongoza nchi toka uhuru na chenye wafuasi wengi. Mara zote kipindi cha kampeni na kipindi cha mikutano mikubwa ya chama, chama hiki kimezoeleka kikitumia usafiri kama magari aina ya Prado kwa viongozi na makosta kwa wajumbe na wanachama, huku muda mwingine kikitumia pia helikopta kwa kiongozi mkuu. Chama hicho kimeshangaza wengi na kutingisha headlines mbalimbali, na hii ni baada ya CCM kuamua kununua na kumwaga nchini mabasi ya kifahari aina ya Yutong kwa ajili ya kuwabeba wajumbe wa chama hicho. Ikumbukwe basi moja aina ya Yutong ni mamilioni ya pesa. Kwa kutizama masoko ya gari, inaelezwa kuwa basi jipya aina ya Yutong ambalo bado halijafanyiwa maboresho binafsi kama halina AC, ngao, rangi zitakazo, siti zitakazo na vinginevyo, ni dola za Kimarekani 83,500, yani sawasawa na milioni 217 za Kitanzania. Kwa maana hiyo, mpaka basi likamilike kama haya sio chini ya milioni 300 na ushehe. Sasa Chama cha Mapinduzi CCM kimeshtua na kuonyesha kishindo kwa kununua basi hizo mpya zinazodaiwa ziko kati ya 25 mpaka 45. Na basi hizi ni maalum kwa ajili ya shughuli za chama na kampeni zijazo za uchaguzi mkuu mwaka huu 2025. Hapa CCM wametisha zao. Na maswali yamekuwa, je, kama hizi ni basi kwa ajili ya wajumbe, itakuwaje kwa viongozi wakuu na wagombea zianzapo kampeni? Ama ndo mahelikopta yatashuka? Weka komenti yako hapo chini kwa lolote na sisi tutasoma. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Hakikisha umesubscribe.